Come out.
Kile ambacho kilitoka Roho Mtakatifu alikuwa anawezesha kuleta.
The Holy Ghost was incubating to bring to life. Hallelujah. The Holy Ghost, make him your life.
Haleluya! Roho Mtakatifu mfanye awe maisha yako, mweke kwa maisha yako,
Put him in your life. Let him be your friend.
wacha awe rafiki yako.
Because Jesus said, I go to the Father, but I sent the Holy Spirit.
Maana Yesu alisema ninaenda kwa Baba, lakini namtuma Roho Mtakatifu.
So this, to activate the resurrection power,
Kuwezesha nguvu ya ufufuo ni Roho Mtakatifu.
it is the Holy Spirit power. Be a friend of the Holy Spirit.
Kuwa rafiki ya Roho Mtakatifu.
How to activate?
Unawezesha namna gani nguvu ya Roho Mtakatifu?
How do you activate the resurrection power?
Unawezesha namna gani ile nguvu ya ufufuo?
Now, we have seen how can a believer live victorious?
Tumeona vile muumini anaweza kuishi kwa ushindi
Activate the power of resurrection.
kwa kuwezesha nguvu ya ufufuo.
Now, that was one.
Hiyo ilikuwa ni moja.
Now, A of one.
Sasa A ya moja,
How to activate the resurrection power?
namna ya kuwezesha nguvu ya ufufuo.
Number one, believe in the resurrection power.
Jambo la kwanza, amini nguvu ya ufufuo.
That is how to activate the resurrection power.
Hiyo ni njia ya kuwezesha nguvu ya ufufuo.
Believe whatever is dead in your life will come back to life.
Amini chochote kilichokufa kwa maisha yako kinarudi kwa uzima.
It is the way
Ni njia
to access all the benefits.
ya kuingia katika faida.
What are the benefits?
Je, faida ni nini?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
What are the benefits?
Faida ni nini?
What benefit do you access
Je, ni faida gani ambazo unapokea
when you believe in the resurrection power?
wakati unaamini nguvu ya ufufuo?
Hey, do you have a revelation here?
Je, uko na ufunuo hapa?
If Jesus did not stay in the grave,
Kama Yesu hakukaa kaburini,
why do you stay in the grave of sickness?
ni kwa nini unakaa kwa kaburi la magonjwa?
I have refused.
Nimekataa.
That is how you activate your resurrection power.
Hivyo ndivyo unawezesha ile nguvu ya ufufuo.
Even if corona is going to come to you,
Hata kama korona itakufuata,
activate the power
wezesha nguvu
of resurrection.
ya ufufuo.
Refuse it.
Kataa.
So one benefit of accessing the power is healing will come to you.
Kwa hivyo faida ya kwanza ya kupokea nguvu ni uponyaji.
Peace will come to you.
Amani itakuja, furaha itakuja, ufanisi.
Joy will come to you. Prosperity. Some of you, you say, oh, these are hard times.
Wengine mnasema usaini wakati mgumu na utoe sadaka, kwa sababu nasema hakuna pesa.
And you don't give an offering because you say there's no money. You are lying.
Wewe unadanganya.
As a believer,
Kama muumini,
you know you must change tact.
unajua lazima ubadilishe mbinu.
Today, people are not buying clothes.
Leo watu hawanunui nguo,
In this. So if you have a shop clothes, people are not buying clothes today.
watu hawanunui nguo.
You must have tact.
Lazima uwe na mbinu.
What are people buying now?
Watu wananunua nini?
Milk, food.
Wananunua maziwa, chakula.
So if you are selling clothes, go and buy beans.
Kama unauza nguo, nenda ukanunue maragwe, kanunue mahindi, weka kwa duka lako ya nguo.
Go and buy maize. Put it in your shop of clothes. Stop clothes now.
Acha nguo sasa, hiyo ni hekima.
That is wisdom. Start selling food.
Anza kuuza chakula, maana watu wanakula chakula, watu hawali viatu sasa.
Because people need food now. People do not need shoes now. Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Hallelujah.
Haleluya!
Change your tact.
Badilisha mbinu zako, badilisha maisha yako, usiwe mpumbavu.
Change your life. Don't be a fool. The resurrection power gives us revelation how to live.
Nguvu ya ufufuo inatupatia ufunuo namna ya kuishi.
Glory to God. That's why I'm preaching this gospel, that I may open your medulla oblongata,
Ndio maana nahubiri Injili ili nikafungue akili yako, kufungua roho yako, kujua kile unapaswa kufanya.
to open your spirit, to know what you should do. Now, how do we activate the resurrection power?
Je, tunawezaje kuwezesha nguvu ya ufufuo katika maisha yetu?
B, B, B.
Pointi ya pili, pointi ba, nena, kiri.
Speak it. Confess it. When you believe the power of resurrection, speak and confess.
Unapoamini nguvu ya ufufuo, nena na ukiri.
When people are saying, we are going to all to die, tell them stop.
Wakati watu wanasema tunaenda kufa, waambie nyamaza, nyamaza, hakuna kifo.
Stop. No death. They will look you like a fool.
Watakuangalia kama mpumbavu, watakwambia kuna dawa.
They will tell you there is a vaccine. Tell them, I was vaccinated on the cross.
Waambie mimi nilipokea uponyaji msalabani, sihitaji dawa ya China,
I don't need China vaccination. I am already vaccinated by the blood of Jesus.
mimi niko na dawa tayari kwa damu ya Kristo.
Pastor, you are too fanatical.
Mchungaji, niambie ndio,
Yes. To be fanatical is the healing.
afadhali kupokea uponyaji kwa Kristo.
Speak it.
Nena, nena, kiri na kusema, kiri na kwa imani,
Speak it. Say, I confess it. Confess with faith. Filled words Faith, words fueled by faith.
Maneno yaliyojazwa na imani, yakiri maneno ya Mungu.
Confess God's word. Plead the blood of Jesus over your life, over your children, over your business.
Omba damu ya Kristo juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako.
Say people are going to come and buy.
Watu sema watu watakuja wanunue katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Say, I'm not going to be infected by corona.
Sema sitashikwa na maradhi ya corona na corona kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. This, speak it.
Nena,
Say, I am a victorious person.
sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Say, in the name of Jesus, there is power in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu kuna nguvu, kwa jina la Kristo tumepona katika jina la Yesu.
We are healed in the name of Jesus. The Bible says in John chapter 14, the Bible says, you have not asked, so ask.
Biblia inasema Yohana 14, Biblia inasema haujaomba, kwa hivyo omba na uombe na utapokea.
That means pray, and you are going to receive. Now, number C, how to activate the resurrection power.
Na ya cha namna ya kuwezesha nguvu ya ufufuo, ufanyie kazi.
Act on it. Satan was defeated by Jesus' resurrection.
Shetani alishindwa na kufufuka kwa Kristo,
And he forced in the resurrection.
na wakati wa ufufuo
And he forced the resurrection.
uwezesha na ulazimisha ufufuo, wezesha nguvu hiyo
And he forced that power by acting on it.
pa kuifanyia kazi.
Why do we have the police force?
Ni kwa nini tuko na kikosi cha polisi?
Why do we have the Kenya Army?
Ni kwa nini tuko na kikosi cha jeshi?
The Kenya police enforces the laws of the land.
Kikosi cha polisi kinafanya kazi ile sheria iliyopewa.
So enforce,
Kwa hivyo wanafanyisha ile sheria.
faith is a force.
Imani ni nguvu, uiwezesha imani.
Enforce the faith. Declare and decree.
Tangaza na kukiri ya kwamba una mamlaka ya kumshinda shetani, kushinda corona, kushinda.
You have the authority to defeat Satan, to defeat Corona, to defeat. I now decree and declare this corona must die
Sasa natangaza na kukiri corona hii lazima ife sasa katika jina la Yesu.
now in the name of Jesus. You will know I'm a prophet.
Utajua mimi ni nabii.
It will not go on. It is going to die in Jesus' name.
Haitaendelea, itakufa katika jina la Yesu.
As we come into 21 days of corona, what do you call it?
Tunapokaa
Call it quarantine.
vile unavyoita quarantine, tutatoka na ushindi katika jina la Yesu.
We will come out victorious in Jesus' name. Speak it, act on it by faith.
Nena, tendea kazi kwa imani.
Number two, number two of what?
Jambo la pili, jambo la pili la D
Of what? Of what?
ya jambo la pili la nini?
Number two of what? How can a believer live a victorious life?
Je, muumini anawezaje kuishi maisha ya ushindi?
By resurrection power of that has healed us.
Kwa nguvu ya ufufuo ambayo imetuponya.
You are healed.
Umepona, umepona.
You are healed. The same power that Jesus made Jesus to rise from the grave.
Nguvu ambayo ilimfanya Kristo akafufuka kaburini
It will take you out of poverty.
itakuondoa kwa umasikini.
You may have been born in poverty.
Unaweza kuwa umezaliwa kwa umasikini, lakini unaponisikiza
But as you listen to me, you will be the first person in your family
utakuwa mtu wa kwanza kwa familia yako kupeleka gari ya kwanza.
to drive the first car. Amen?
Amen.
You will be the first person, thank you, to drive a car.
Utakuwa mtu wa kwanza kupeleka gari.
You will be the first person to build a good house.
Utakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba nzuri.
So, you have to have the power.
Kwa hivyo ni lazima uwe na nguvu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Love the Holy Spirit.
Mpende Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So resurrection power will give you healing.
Kwa hivyo nguvu ya ufufuo itakupatia uponyaji.
Romans chapter 8 verse 11.
Warumi 8:11.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three.
Ya tatu.
Number three.
Ya tatu.
How can a believer live victorious?
Je, muumini anawezaje kuishi na ushindi?
The resurrection power has given us eternal life.
Nguvu ya ufufuo imetupatia uzima wa milele.
Revelation 1:18.
Ufunuo 1:18.
Can we read that scripture, please?
Je, tunaweza kusoma maandiko hayo ninapomalizia?
As I finish now. Revelation 1:18.
Ufunuo wa Yohana 1:19.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore.
Biblia inasema,
Amen. And I have the keys of hate and death.
na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Keys, Jesus says he has the keys of death and hell.
Yesu anasema ana funguo za mauti,
And so resurrection power gives us eternal life.
Na nguvu ya ufufuo inatupatia uzima wa milele.
If you are born again, you can't be sent to hell.
Kama umeokoka hauwezi kwenda kwa mauti.
Jesus took the keys and he has given us a Zoe life.
Yesu ana funguo, ametupatia kitu cha nguvu katika maisha.
Zoe, Zoe, Zoe. Sema tu Zoe.
Ametupatia zoe.
Zoe life is in Greek. Zoe is life to live eternally. Zoe is Greek.
Ugiriki neno zoe ni kuishi katika uzima wa milele.
So we have eternal life
Kwa hivyo tuko na uzima wa milele katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Psalms chapter 105 verse 103 verse 5.
Zaburi 103 105.
As I finish, the Bible says 103
Ninapomalizia Biblia inasema Zaburi 103 na mstari wa 5.
and verse 5. Let's read there as I finish.
Wacha tusome pale tunapomalizia.
The Bible says, He who satisfied your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles.
Nasema yeye ambaye anashibisha aushibisha mema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai.
Hallelujah. Uh-huh. Uh-huh. That's uh-huh. That's the Bible says your youth is going to be, and even if you are old, in 90 years, you are going to be renewed.
Anasema uzee wako hata kama una miaka 90 utashibishwa na mema.
And so this is what the resurrection power is all about.
Nguvu ya ufufuo ndio hii.
Number 4, how can a believer live victorious?
Je, muumini anawezaje kuishi kwa ushindi?
By living in freedom.
Kwa kuishi kwa uhuru.
John 8:36.
Yohana 8:16.
John 8:36.
Yohana 8:16.
Let me read there.
Wacha nisome pale.
What does the Bible say? It says, all that the Father gives me.
Biblia inasema nini?
Oh no, 8:36, sorry.
Yohana
I'm reading another one.
8:30.
8:36, the Bible says, therefore, if the Son makes you free, you shall be free indeed.
Nasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
We are not under bondage.
Hatuko chini ya utumwa.
We are free.
Sisi tuko huru.
We are free.
Tuko huru.
We are a new creation.
Sisi ni kiumbe kipya.
You were a sinner yesterday, but today you are a child of God.
Ulikuwa mwenye dhambi jana, lakini leo wewe ni mwana wa Mungu.
You are living in freedom.
Unaishi kwa uhuru.
You are not living in sin.
Hauishi kwa dhambi.
If you are living in sin, forget sin.
Kama unaishi kwa dhambi, sahau dhambi.
You should not be in bondage again.
Haupaswi kuwa kwa ufungwa tena.
Let me tell you, I've seen people who are living bad lives,
Nimeona watu ambao wanaishi maisha mabaya,
but who are saved, and we have been resurrected with Jesus.
ambao wameokoka na tumefufuliwa na Kristo.
We are free.
Tuko huru.
Desire the power of resurrection
Tamani nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. May the Lord bless you.
Bwana akubariki, Bwana akusaidie, Bwana akuhifadhi katika jina la Yesu.
May the Lord help you. May the Lord keep you in the name of Jesus. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you to have this power of resurrection this afternoon.
Nataka nikuombee ili uwe na nguvu ya ufufuo mchana wa leo.
I know my God is able.
Najua Mungu wangu anaweza.
One time, I was in a plane from America to Kenya.
Wakati mmoja nilikuwa ndani ya ndege natoka Amerika narudi Kenya.
And when we were flying over Canada,
Na tulipokuwa tunatoka Canada,
there was a lot of storms.
na kulikuwa na dhoruba kali sana,
And the plane was, we went through the storms.
na tukapita katika ile dhoruba ilikuwa inapita, na yule rubani akaambia watu wafunge mishipi yao
And the pilot, he told the people to tighten their belts because the plane was in a storm.
kwa sababu ndege ilikuwa inapita katika dhoruba.
And even the bags on the cabin,
Hata wale ndege ambao
bags, mifuko, they started folding and hitting the people because the plane was going through a storm.
wale mifuko zikaanza kuanguka zikigonga watu. Ndege ilikuwa inapita kwa dhoruba kali,
And the people were afraid.
na watu walikuwa wanaogopa.
And when they were afraid, I looked to God.
Na walipokuwa wakiogopa, nikamtazama Mungu.
People were crying.
Watu walikuwa wanalia, walikuwa nafikiri ndege inaanguka, lakini nakumbuka nguvu ya ufufuo.
They thought we were going to crash. But I remembered the resurrection power. And I said, I'm not ready to die.
Nikasema siko tayari kufa, nitaishi, nitaishi, nitaishi mpaka siku zangu ziishe.
I will live. I will live. I will live until my years are over. In this corona is a storm.
Katika wakati wa corona ni janga la dhoruba,
A few maybe 30 minutes, the plane came out of the storm.
kama dakika 30 Ile ndege ikatoka kwa dhoruba kali.
And the pilot said, "Relax, we are through."
Na yule rubani akasema, tulieni, tumepita.
I want to tell you, relax in this corona storm.
Nataka nikwambie, tulia katika korona hii ya dhoruba.
Relax, we are through.
Tulia, tumepita, tumeshinda.
I say we are through. Relax, we are through.
Tulia, tumeshinda.
Take my word.
Chukua maneno yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a servant of God. Relax, I am through.
Tulia, tumepita, tumeshinda katika jina la Yesu.
We are through in the name of Jesus. The Lord has heard a cry.
Bwana amesikia kilio.
The people in the government may give us conflicting stories
Watu katika serikali wanaweza kutupatia hadithi za kuchanganya, maana si watu wa imani,
because they are not people of faith. They are looking at the thing, they look at the facts.
maana wanatazama mambo ya asili, lakini sisi tunaangalia imani, hatuangalii kwa mambo ya asili.
But I am looking at faith. I'm not looking at the facts. Our faith is above facts.
Imani imeshinda mambo ya asili.
They may say the things, bad things are going to come.
Wanaweza kutupatia habari ya mambo mabaya, lakini nanena kama mtumishi wa Mungu ya kwamba dhoruba imekwisha.
But I am speaking as a servant of God. The storm is over. I say the storm.
Nasema dhoruba.
Do you believe it?
Je, unaamini?
Right there, the storm is over.
Andika dhoruba imekwisha.
You can write there, the storm is over.
Unaweza kuandika dhoruba imekwisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It may go for, we are in 21 days quarantine.
Sasa hii tumekaa siku 21, lakini tukiwa siku 21 dhoruba imekwisha kwa sababu ya ufufuo.
But as we are in 21 days, the storm is over because of the resurrection. Believe with me.
Amini, amini pamoja nami, tunaamini pamoja, imekwisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya
Believe with me. We believe together. It is over. By the power of the Holy Ghost. By the power Almighty. You know, I'm talking about the Almighty God, the invisible, the all big God.
ninaongea juu ya Mungu mkuu, Mungu asiyeonekana, ya kwamba Mungu ni mkuu.
God is so big. Why are you speaking about small things?
Ni kwa nini unanena juu ya mambo madogo?
You know, I am laughing at those people who are giving us a report NTV.
Unajua, nachekelea watu ambao wanatupatia ripoti kwenye, wanaongea kana kwamba tuko na Mungu mkubwa katika jina la Yesu.
They are speaking like Corona is so big. We have a big God. In the name of Jesus. Corona is nothing.
Korona si kitu, usiamini, amini kile Mungu amesema.
Don't believe them. Believe what God says. He is our healer.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mlinzi wetu.
He is our protector. The blood of Jesus covers us.
Damu ya Kristo imetufunika.
The resurrection power of God is with us.
Nguvu ya ufufuo ya Mungu iko pamoja nasi.
So don't fear.
Kwa hivyo usiogope.
Right there, don't fear.
Andika hapo, usiogope.
Right there, I'm not going to fear.
Andika, sitaogopa, mimi ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu.
I am more than a conqueror. In the name of Jesus. May the Lord keep you.
Bwana kuhifadhi, Bwana akusaidie.
May the Lord help you. I want to pray for you in the name of Jesus.
Nataka nikuombee katika jina la Yesu.
If you are not born again, this is the time to be born again.
Kama hujaokoka, huu ndio wakati wa kuokoka.
If you are not a sinner, you may be a prostitute.
Kama wewe ni mwenye dhambi, unaweza kuwa wewe ni kahaba, unaweza kuwa mlevi, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa mtu yoyote.
You may be a drunkard. You may be a womanizer. You may be anybody. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
I have been born again for almost 40 years.
Nimeokoka kwa miaka 40.
40 years.
Miaka 40 sijawahi kunywa kileo chochote.
I have never drunk beer. I have lived a full life of God.
Nimeishi maisha kamilifu ya Mungu.
I have seen God.
Nimemwona Mungu amenibariki, amenichukua, ameniinua, na Mungu yuko pamoja nami.
He has blessed me. He has taken me down. He has lifted me. And God is still with me. He is not finished with me yet.
Hajamaliza pamoja nami.
God is not finished with you yet.
Mungu hajamaliza pamoja nami.
So if you want to be born again, you can be born again in the name of Jesus.
Ukitaka kuokoka, unaweza kuokoka kwa jina la Yesu.
There is security in the salvation in Jesus' name.
Kuna ulinzi kwa wokovu kwa jina la Yesu.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
If you're not born again, pray this prayer.
Kama hujaokoka, sema Bwana, mimi ni mwenye dhambi,
Say, Lord, I'm a sinner. Save me by the power of the cross, power of resurrection.
niokoe kwa nguvu ya msalaba, nguvu ya ufufuo, na kuhitaji katika maisha yangu.
I need you in my life this afternoon.
Mchana wa leo nisaidie kwa jina la Yesu, amen.
Help me, Lord, in Jesus' name. Amen. You are saved by faith in Christ Jesus.
Umeokoka kwa imani ndani ya Kristo Yesu.
If you don't have a pastor, call the number that is on the screen,
Kama una mchungaji, ita namba ambari ambayo iko katika mtandao +254 707 241 868.
+254 707 241 868. Somebody will pray with you and he will help you and encourage you in Jesus' name.
Mtu ataomba pamoja nawe, atakusaidia na kukutia moyo kwa jina la Yesu.
Now, let me pray for you.
Sasa wacha nikuombee.
Father, I pray for these people who are listening.
Baba, naomba watu hawa ambao wanasikiza, wabariki, walinde, waponye
Bless them, protect them, heal them, pass through them the storm,
wanapopitia dhoruba, walinde wanapopitia dhoruba ya maisha,
protect them as they pass through the storm of life, through the storm of corona.
Dhoruba ya corona.
Lord, protect them.
Bwana walinde.
Protect Kenya.
Linda Kenya.
Protect the world.
Linda ulimwengu.
Let people turn to you for the glory of the Lord.
Wacha watu wakugeukie kwa utukufu wa Bwana.
I give you praise and I give you honor for your glory.
Nakupa sifa, nakupa utukufu kwa utukufu wako.
Thank you.
Asante.
God bless you.
Mungu akubariki.
If you want to bless us, you want to bless this ministry with an offering, you are permitted.
Ukitaka kutubariki, kubariki huduma hii na sadaka, Umeruhusiwa.
You are welcome.
Umekaribishwa.
Our M-Pesa number is on the screen.
M-Pesa namba yetu iko kwa mtandao.
You can see it there.
Unaweza kuiona pale.
If you want the bank account, call that number on the screen and you shall be given the bank account in the name of Jesus.
Ukitaka akaunti ya piga nambari hiyo iliyo hapo na utapewa akaunti ya bank katika jina la Yesu.
Our M-Pesa number is 9 4 9 3 3 8.
M-Pesa namba yetu ni 9 4 9 3 3 8.
I repeat, 9 4 9 3 3 8.
Narejelea 9 4 9 3 3 8.
Or you can put the money in your phone.
Ama unaweza kuweka pesa hiyo kwa simu yako.
That is our M-Pesa phone also.
Hiyo ni nambari ya M-Pesa na Mungu atakubariki.
And God is going to bless you. Thank you for being with us.
Asante kwa kuwa pamoja nasi.
We love you.
Tunakupenda.
We are with you.
Tuko pamoja nawe.
Tomorrow you are welcome so that we may be together.
Kesho tunakukaribisha ili tukawe pamoja.
We love you so much.
Tunakupenda sana.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
In Jesus' name, we will see you again.
Kwa jina la Yesu tutakuona tena kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to pray
Nataka niombe
for the world, for the government.
kwa ulimwengu.
Father, I pray for the government of Kenya.
Baba, naombea serikali ya Kenya.
I pray for the leaders as they are battling this.
Naombea wa viongozi wanapopigana vita.
Medical people, help them, Lord.
Bwana, watu wasaidie,
Give them wisdom to battle this, because the storm is over.
wapatie hekima kupigana vita, kwa sababu vita vimekwisha.
In the name of Jesus, I bless you and I give you praise.
Kwa jina la Yesu nakubariki, nakupa sifa.
I pray this, believing you have heard us.
Naomba hii nikiamini umesikiza, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you very much. I love you.
Asante sana.
We will see you again.
Nakupenda. Nakuona tena.
Amen. Thank you.